Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amepokea madawati 200 yenye thamani ya shilingi milioni 20 kutoka kwa shule za Al Muntazir za jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kusaidia serikali kufikia malengo yake ya kuhakikisha kila mwanafunzi anakaa katika dawati lake.
Akizungumza muda mfupi kabla ya kupokea madawati hayo, Makonda amesema licha ya serikali kutafuta mbinu mbalimbali za kuondolea wanafunzi adha ya kukaa sakafuni, bado kuna watu wanaokwamisha na kubeza juhudi kwa makusudi. Hivyo ametoa wito kwa wadau mbalimbali wenye nia ya kuisaidia serikali kuwapuuza watu wa namna hiyo. Amesema anatamani kuona kiwango cha elimu kinapanda kwa mkoa wa Dar es Salaam, hususani kwa masomo ya sayansi, ili kwenda sambamba na kauli mbiu ya serikali ya Tanzania kuelekea uchumi wa viwanda.
Mimi naomba tukazie sana sana watoto na wazazi kwenye elimu ya sayansi. Huu umekuwa wito wangu. Natamani Dar es Salaam ndani ya miaka 5 ijayo iongoze kuzalisha wanafunzi wa sayansi.
Akizungumzia malengo ya shule hizo, mwenyekiti wa kamati ya jumuiya ya Khoja Shia Ithnasheri Jamaat KSIJ Azim Dewji ameiomba serikali kuwapatia eneo la wazi lililo jirani na shule hiyo kwa ajili ya kujenga madarasa ya watoto wenye usonji na kuongeza idadi ya wanafunzi katika shule hiyo ambayo kwa sasa hivi ina wanafunzi wasiozidi 80.
Ya mwisho, naomba tu kwamba shule ya Muntazir ni shule pekee ambayo inafundisha watoto wenye usonji. Kutokana na nafinywa nafasi, tunashindwa kuwa enroll watoto wengi. Kwa sasa hivi tuna watoto 80 peke yake.
Kwa kweli tumeona ni aibu wanafunzi wetu wanakaa chini wanapata vumbi, wakati sisi tuna misitu, magogo yetu yanasafirishwa nje ya nchi. Kwa leo tumeamua kwamba sisi tutumie hafla hii kutoa zawadi ya madawati 200 ambayo yenye thamani ya shilingi milioni 20.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana.